Asante Mungu, leo ni siku nyingine, nakuja mbele yako Baba, nina ombi jingine. Baba wendo kimbilio, sina tena mwingine, sina cheki, sina furaha kama watu wengine.
Rapa Kala Jeremiah ameweka wazi kuwa usanii wake yeye kiasili ulianzia katika uigizaji kabla ya kuhamia katika muziki, na kwa mtazamo wake yeye sanaa ya filamu hapa Bongo hailipi vizuri kulinganisha na muda pamoja na nguvu ambazo waigizaji huwekeza katika kazi hiyo.
Wengine wanakula bata na kusaza zingine, mimi bado niko zero na masela wengine. Pengine labda umenisahau au umenitoka pengine, lakini hapana, wewe sio kama viumbe wengine.
Kala amesema kuwa anapenda sana kuigiza na pengine baadaye atarudi kwa kasi katika fani hiyo.
Uliniumba wewe Baba, sio mtu mwingine tena.
Hapa Kala anafunguka mwenyewe.
Mimba yangu ililelewa na baba mwingine.
Kiukweli kabisa swala la movie, mimi kipaji changu cha kwanza toka na kuwa nilikuwa ni movie. Mimi muziki nimeanza tu 2004, nikakurupuka tu nikaanza kuandika. Lakini movie nimeigiza Sunday school, nimeigiza shuleni. Kwa hiyo ni ukweli kabisa kwamba mimi nitakuja kuigiza. Lakini sasa unajua ninapofikiria movie, movie inachukua muda mwingi sana, alafu tonyo ya movie bwana, ukifikiria kiukweli kwa kukaa sijui kambini, sijui ndo kushuti, sijui mkae sijui siku 20 mnafanya kazi moja, alafu malipo yake yanakuwa tofauti. Nadhani ndio maana unaona hata watu wa movie wengi wameanza kukimbia zaidi kwenye muziki, kwa sababu nadhani muziki unalipa kuliko movie.
Watoto mayatima na wenye shida wengine, wananchi masikini na tabaka jingine.
Left, right.
Msanii Mwana FA pamoja na AY katika kile kinachotafsiriwa kama kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki wao katika anga za kimataifa wanatarajiwa kushiriki katika onyesho kubwa la muziki huko Marekani mwezi wa 4. Kivutio kikubwa kutoka katika onyesho hili ni ushiriki wa wasanii wa kimataifa Sean Kingston pamoja na Soulja Boy ambao wanatarajiwa kushiriki jukwaa moja na wakali wetu hapa nyumbani Mwana FA pamoja na AY. Onyesho hili linatarajiwa kufungua milango pia ya kolabu za kimataifa kwa wasanii hawa ambao wana mafanikio makubwa katika sanaa ya muziki Bongo.
Let it rain!
Kifo cha msanii mahiri wa filamu Philip Seymour Hoffman kimetajwa kuwa ni kitu ambacho hakikutegemewa na cha mshtuko mkubwa kutokana na msanii huyu kuonekana akiwa mwenye furaha na hali nzuri katika saa 24 za mwisho wa maisha yake licha ya shida yake kubwa ya uteja. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na msanii huyu, Hoffman alionekana na rafiki zake katika mgahawa mmoja akiwa mchangamfu na mwenye furaha, na kwa mujibu wa mhudumu rafiki wa mwigizaji huyu waliagiza na kunywa bia, ila yeye alisisitiza kuwa hataki kunywa pombe. Marehemu Hoffman ametajwa kuwa atakumbukwa kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha anawalea watoto wake vizuri katika mazingira magumu ya kupambana na shida ya matumizi ya dawa hizo za kulevya ambazo kiukweli ziliweza kuyumbisha mahusiano yake na familia yake. Jamani, unga ni so. Chezea unga utakuwa Hoffman.
White chocolate! Sandy! Raindrops! Old school! T! T! Come out. I'm burning. My lungs are burning.
Nasinzia nikikuwaza, oh, nasinzia nikikuwaza, oh, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza. Jina langu Joseph Payne, unaangalia E-Newz East Africa TV. Keep it 5.
Yeah, unaangalia East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa, kama kawaida basi chezea Nyalifa ni no more. Kama kawaida katika Hala 5 yetu kuna baby drama hapa ametokeleza mwenye amependeza, anasema hello, my name is Lulu Ombeni Mshana from Geita Shilabela. Hala 5 to my daddy Ombeni Mshana and my mommy Elizabeth Justin and my lovely bro Geoffrey Kelvin, my sister Pendo Loveness and Noela. Hala 5, thank you baby. Kuna washikaji hapa wana show love amna no, wanasema habari E-Newz fans, kwa majina tunaitwa Mohamed Mgonjeni, Hassan Mgonjeni na Saif Kisope kutoka Zanzibar. Together tunawakilisha kutoka Adios Camp. Hala 5 kwa Elia pande za Meri 5 na kwa fans wote wa E-Newz hala. Thank you my brothers from Zenji, salimia sana yahe wazima huko yahe. Okay, kuna brother mwingine anasema niaje East Africa Comic babu wapo 10 all the way from Luhanga Kigogo 5 kwa wanangu wote wapo 10 click hala 5. Kuna da showstopper, she looks sweet. Msinionee wivu, amependeza. Anasema I'm Nancy John, would love to pass my shout outs to my dad at home, my young brother Elvis and my young sisters Nora and Shomalina. Love you guys. Hala 5, keep watching EATV. It's a blast. Man, thank you my girl Nancy. Keep it up. Chezea Nancy. You look hot. Wengine wacha tu wajinyonge kwa Big G. It's me Dominic. To check video Hala 5 yetu kwa siku ya leo. Check it out. Hala
Yo, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. I'm Salik Black from Wazawa Classic. Tuko pande hizi tunafanya yetu kama kawi. Shout out kwa Black Nation Team pale kati. John Spin, Punch after Punch, Elienzo McD, Ivo yani, EATV.
E-Newz.